Shime ikhwani, tuisome Qur'ani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunafungua darsa hii ya leo ya tafsir hapa fi hadha المكان الطيب الكريم المبارك في بيت من بيوت الله، مسجد لوتا، mwisho mwisho wa mwaka huu wa 1493 lilhijra, ikiwa tunakaribia kuingia mwaka unaokuja ambao ni wa 40 lilhijra bimashiati al-Maula azza wa jalla. Na tunafungua darasa hii ayuha alikhwa kwanza kwa kuteremsha kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurudisha shukrani kwa Allah azza wa jalla kwa kutuwezesha kukutana tena mara nyingine baada ya fatra zamania ambayo ndani yake tulikuwa katika hali ya mapumziko kwa ajili ya dhuruf na munasabat mbalimbali, na Allah subhanahu wa ta'ala leo hii ametuwezesha kukutana tena kwa khairi na katika hali nzuri, tukiendelea kuelimishana na tukiendelea kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba na tunataraji na kumwomba Allah jalla jalaluhu atuingize miongoni mwa wale ambao wanakusanyika katika msikiti wake, katika nyumba yake, yatadarasuna kitab Allah fima bainahum, halafu malipo yake tahufuhum almalaika au hafatuhum almalaika wa ghashiyatuhum arrahma wa dhakarahum Allah fi man indah. Allahumma subhanahu wa ta'ala ij'alna minhum. Kadhalika tunatoa shukrani ayuha alikhwa kwa alikhwa alqaimin ala hadha almasjid min اللجنة المنظمة أو الأمانة العامة المسؤولة عن هذه المسجد، عن هذا المسجد, wale ndugu zetu wanaohusika na masala ya kuandaa hizi darasa kadhalika katika msikiti huu na kadhalika msikiti mingine ambayo tunapata ndani yake faida ya kunufaishana katika mambo ya khairi na kuelimishana katika durus ilmia. Kadhalika tunawashukuru ndugu zetu hao ambao wanatusahilishia masala haya. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala dhalika fi mawazin hasanatihim yawma yalqawna. Tunaendelea ayuha alikhwa moja kwa moja katika silsila ya darasa za tafsir baada ya ule muda ambao tumewachana uliopita, na kwa kuwa ni muda takriban ulikuwa mrefu kiasi fulani, nataraji labda pengine baadhi yetu hata tutakuwa la pengine tumesahau kwa wapi hasa tumesimama katika tafsiri ya suratul Baqara. Kwa wale wanaokumbuka baadhi ambayo tumezungumza hapa masiku yaliyopita kabla ya kuingia katika ijaza, sehemu ya mwisho au maudhui ya mwisho tuliyokuwa nayo katika msikiti huu ya Ikhwan katika masala ya tafsir au katika mlango huu wa tafsir ni maudhui yanayohusiana na babu naskhi, masala ya hukumu ya nasakh ya Qur'an katika Qur'ani tukufu. Naskhu maana yake ni kufuta ema aya za Qur'ani au kufuta hukumu zilizokuja ndani ya Qur'ani kwa tafsil au kwa maelezo ya ndani ambayo tumeeleza katika durus hizo zilizopita. Na mlango huu ya Ikhwan kama tulivyotaja katika hizo durus sabiqa ni mlango muhimu miongoni mwa mawadhi' au abwab ambazo talabatul ilm au yule anayesoma Qur'ani na anayeshughulika na mambo ya tafsir kujua Qur'ani ni muhimu sana ajue mlango huu wa an-nasikh wal mansukh. An-nasikh wal mansukh. Tukanukulu maneno ya al-Imam al-Allama al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi akielezea umuhimu wa mlango huu wa an-nasakh fi al-Qur'an al-Karim. Akaeleza aina za nasakh katika Qur'ani tukufu, ingawa tulieleza sisi kwa ufupi masala haya, lakini kutokana na faida zinazoambatana na mlango huu wa an-nasakh ikabidi tuingie ndani tueleze masala haya ili yapate kueleweka kwa bayana. Kwa hivyo tukazungumza masala ya an-nasakh fi al-Qur'an al-Karim na vile ilivyokuja na aya hii kwamba inathubutisha hukumu ya nasakh katika Qur'ani tukufu, na tukaeleza kwamba kuna pote la watu ambao wanakanusha kwamba kuna mambo ya nasakh ndani ya Qur'an. Hoja zao ambazo ni dhaifu wamezishika hoja hizo, tukazifafanua kiasi fulani, lakini rai au kauli ya jumhuri ya wanazuoni ahli sunna wal jamaa wanathibitisha mlango au hukumu ya nasakh ndani ya Qur'ani tukufu, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ameyathibitisha ndani ya Qur'ani tukufu kwa kusema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardh wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Haya ndiyo maneno ambayo tuliyazungumza kwa kirefu katika durus zilizopita na tukapitia katika vitabu mbalimbali vya wanazuoni wa tafsiri ambavyo vinaelezea maana ya maneno haya kwa undani, bila ya kutumia wakati mrefu kurudi nyuma kwa sababu ya kuchunga wakati na wakati tulionao ni kidogo ni muhaddad. Tunaendelea moja kwa moja kuendelea mbele na hizi aya ambazo zimehusiana na masala ya nasakh al-Qur'an al-Karim. Mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wale ambao wamepinga masala haya ya nasakh na kupinga kwamba Qur'ani hii inaweza ikaja na hukumu kisha baadaye ikashuka hukumu nyingine ya kufuta ile hukumu ya kwanza iliyoshuka. Baadhi ya watu wakaleta mushkil katika masala haya tangu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, wakiwemo katika watu hao ahlul kitab min al-yahud, wakiwemo kadhalika wale munafiqin na wengineo. Wote hawa walileta istishkalat na walileta kadhalika mughalata ndani ya Qur'ani tukufu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ati vipi Qur'ani au maneno ya Allah yatateremka, hukumu ishuke, kisha ije aya nyingine ifute ile hukumu ya kwanza. Maneno haya yakawa ni mazito kwao kufahamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu kuambia alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardh wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Kwa hivyo huyu Allah ambaye subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, huyu Allah ambaye subhanahu wa ta'ala lahu mulku samawati wal ardh, hakuna kitu ambacho hawezi kukifanya, hakuna kitu ambacho kinamshinda. Ikiwa katika ufalme, katika mikono yake kuna ufalme wa mbingu na ardhi na ni muweza wa kufanya kila kitu, basi masala ya nasakh kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni masala madogo, ni masala madogo sana ukilinganisha masala hayo na uumbaji wa mbingu na ardhi na kuendesha mbingu na ardhi na kujua yale mengine mengi ambayo wanadamu hawayajui mbele wala nyuma katika ulimwengu huu. Kwa hiyo masala ya nasakh kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni masala madogo, na akaelezea Allah jalla jalalu hikma yake ya nasakh hii kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu. Mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Aya hii kadhalika ikhwan, kama mnakumbuka tulielezea pamoja na zile aya za nyuma zilizotangulia. Kwa hivyo aya ya leo ambayo ni aya ya 109 katika tarakimu ya Surat al-Baqara ndiyo aya ambayo tunaanza kuifungua tafsiri yake katika darsa ya leo insha Allah taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kusema am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a sabil. Halafu yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala wadda kathirun min ahli al-kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya hii ya ikhwan ni aya inakuja katika msururu au munasaba au siyaq ya yale maneno yaliyotangulia nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala kama mnavyoelewa Tangu zile aya za nyuma, tangu tuanze tafsiri. Manhaji yetu hapa ya tafsiri tunakumbusha tena mara nyingine ya pili kwa sababu ya ile fatra zamania ya ghiyab. Tunakumbusha manhaji ya tafsiri ya ikhwan kwa ufupi, tariqatu tafsir ambayo tunakwenda nayo katika silsila ya durus hizi za tafsiri. Awalan naqra al-aya, baada ya kuisoma aya kisha tunafafanua yale maneno yaliyokuja ndani ya aya ile. Unaweza kusema gharibu al-Quran au unaweza kusema mufradatul Quran, zile zilizokuja katika aya ile. Tunachambua yale maneno kuambatana na maneno ya wanazuoni wa tafsir yalivyokuja katika vitabu vya tafsir. Kisha baada ya hapo tunashika kama kuna masala mengine mathalan yanayohusiana na aya ile, ikiwa inahusiana mathalan na asbabu nuzul, kuna sababu ya kuteremka kwa ile aya tunahitaji sababu hiyo. Ikiwa kuna masala mengine yanayofungamana na aya hiyo katika Qur'ani, katika aya nyingine ndani ya Qur'an kadhalika tunahitaji. Kisha baada ya hapo tunaingia katika mlango muhimu wa tafsir ambayo ni al-fawaid wal ahkam wad-durus wal-ibar التي تؤخذ من تلك الآية au min majmu'i hadhihi al-ayat. Kwa hivyo huu ndo msururu au huu ndo mfumo ambao tunakwenda nao katika mlango wa tafsir, ili tusiingie au tusende mbali sana katika masala ya tafsiri. Mlango wa tafsiri ni mpana sana ya ikhwan, na bila ya kuweka manhaj maalum ambayo tutakwenda nayo tunaweza tukaingia katika masail ya ndani sana, tukaingia katika masala ya khilaf za wanazuoni katika tafsir, mambo ya kilugha tukaingia ndani sana, na hatupendelei kupita barabara hizo kwa sababu ya kwanza ya wakati, kisha pili kadhalika kuangalia zile qudrat au mustawayat ilmiya ambazo umum الناس tulionao wanasikiliza katika darasa hizi. Kwa hivyo awala ya ikhwan, tunafafanua yale maneno mufradat yaliyokuja katika aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aya 109 suratul Baqara, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Wadda fi'l madhi, wadda yawaddu. Wadda maana yake katika lugha ya Kiarabu tamanna. Tamanna, wametamani. Fi'l madhi walitamani, au ahabba wamependa, au walipendelea. Kwa hivyo maana ya wadda katika aya hii maana yake ni tamanna au ahabba, walitamani au walipenda. Man wadda kathirun min ahli alkitab, kathir fa'il, kathirun min ahli alkitab, wengi katika ahlul kitab. Ahlul kitab walikusudiwa katika aya hii ya ikhwan alyahud. Wadda kathirun, walitamani wengi, min ahli alkitabi, mayahudi miongoni mwa ahlul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno kathir, hakusema wadda ahlul kitab, wametamani mayahudi wa ahlul kitab, la, amesema kathir min ahli alkitab. Limadha kathir? Sio wote, kwa sababu wako wachache min alyahud min ahli alkitab ambao hawaingii katika aya hii, hawaingii katika hukumu iliyotajwa ndani ya aya hii. Wako wachache, Abdullah ibn Salam na wenzake wengine wengi, ambao wenzake wengine wachache ambao wamemwamini Mtume alayhi salatu wasalam na wakamfuata. Wale wengine wengi min yahudi ahli alkitab walimkanusha Mtume alayhi salatu wasalam, ndio wanaokusudiwa katika aya hii. Kwa hivyo wadda kathirun min ahli alkitabi, tamanna au ahabba kathirun min ahli alkitab, ay min alyahud, min yahud wa hum min ahli alkitab, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, law yanqulunakum min al-iman ila al-kufri, yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, maana yake ni law yanqulunakum min al-imani ila al-kufri. Kwa hivyo maana ya hii mpaka hapa ni wametamani wengi katika mayahudi miongoni mwa ahli alkitab, wametamani kitu gani? Wametamani kuwarudisheni nyinyi, kuwatoa katika iman, kuwarudisha katika ukafiri. Wametamani nyinyi waumini muritadi, mutoke katika dini ya Uislamu, mumkanushe Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, muache Uislamu, mrudi katika jahilia na ukafiri. Haya ni matamanio ya Mayahudi. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, Lao mutarudi nyinyi Waislamu kurudi katika ukafiri, muachane na iman. Kwa nini wafanye jambo hilo? Kwa nini wawe na matamanio hayo Mayahudi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha sababu yake. Anasema hasadan. Hasadan katika lugha ya Kiarabu ni mansub, na hii mansub inakuwa ni maf'ul, lakini usije ukasema ni maf'ulun bihi. La, maf'ulun bihi ishapita nyuma, ambayo ni wawili. Maf'ulun bihi katika aya hii ni mbili. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum. Maf'ul awwal ni kaful khitab. Katika yaruddunakum ile kaf ni maf'ul awwal. Min ba'di imanikum kuffara, kuffara ni maf'ul thani. Kuffara maf'ul thani. Sasa hii hasadan ni mansub. Ma wajhu an-nasb? Ma sababu nasbi hasadan? Sababu yake wanasema wanazuoni wa nahwu hii hasadan katika i'rab ni maf'ulun li ajli. Maf'ulun li ajli. Kwa hivyo kutaka kwao, matamanio yao Mayahudi, Waislamu waritadi, Waislamu watoke katika iman warudi katika ukafiri ni kwa ajili ya hasad. Ndio inaitwa maf'ulun li ajli. Maf'ulun li ajli inakuwa mansub. Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya hasad inayotoka katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Min ba'di ma tabayyana, wanazuoni wa tafsiri wanasema min ba'di ma dhahara, baada ya kwamba haki tayari imedhihiri kwao. Ma huwa alhaq? Nini maana ya haki katika aya hii? Wanasema alhaq fi hadhihi alaya ma fi at-taurati min sidqi qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa anna dinahu haqq. Haki katika aya hii maana yake ni yale yaliyokuja katika Taurat yanayokulisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuthibitisha ya kwamba dini yake kweli na dini ya haki. Hii ndiyo haki. Na haki hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii aya min ba'di ma tabayyana, baada ya haki hiyo kwamba imedhihiri kwao, imedhihiri ikawa wazi, imedhihiri ikawa wazi kwa Mayahudi. Na baada ya kudhihiri haki hii ambayo haki yenyewe ni wameiona katika Taurah, ma fi taurati min sidqi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam wa anna dinahu haq, na kwamba dini yake ni haki. Yale anayosema Mtume alayhi salatu wasalam ni maneno ya kweli na dini yake aliyokuja nayo ni dini ya haki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waumini, ashawaelezea, ashawapa fact. Fact ni kwamba hawa Mayahudi min ahli alkitab wanatamani katika nafsi zao matamanio makubwa kwamba waumini waliomfuata Mtume alayhi salatu wasalam waritadi wote, wote watoke katika iman, watoke katika Uislamu, warudi katika jahilia na katika kufur na shirk. Haya ni matamanio ya Mayahudi. Wametamani sana mambo haya yatokee. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hii takrir awaambia Waislamu wafanyeje. Sasa nyinyi Waislamu, enyi waumini waliokuwa na Mtume alayhi salatu wasalam, mshajua kwamba ukweli ndio huu. Idhan madha alaykum an taf'alu? Allah subhanahu wa ta'ala awaambia hivi, fa'fu wasfahu. Fanyeni mambo mawili. Jambo la kwanza fa'fu. Fa'fu, na jambo la pili wasfahu. Zote mbili ni fi'lu amri. Fi'lu amri ya kwanza fa'fu inatokamana na neno al-afu. Fi'lu ya pili amr wasfahu inatokana na neno as-safh. Sasa tuna haya maneno mawili katika aya hii. Neno la kwanza ni al-afu, neno la pili ni as-safhu. Maana yake katika tafsiri ya Qur'ani na katika lugha ya Kiarabu, wanazuoni wa tafsiri wanatuambia, akiwemo al-Allama al-Mufassir Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, anasema maana ya al-afu maana yake ni tarku al-mu'akhadhati bidhanb. Maana ya as-safhu izalatu atharihi min an-nafs. Hii ndio tafsiri ya maneno haya mawili. Yashike vizuri, usije ukadhani kwamba maneno haya mawili ukaona maana yake ni moja. La, maana yake ni tofauti. Tunarudia, maana ya al-afu katika lugha ya Kiarabu na katika tafsiri, pala popote unapoona afu ndani ya Qur'ani imetumika au katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, maana ya al-afu ni tarkul muakhadhati bidhanb, ni kuacha mtu kutukuliwa kwa dhambi ambalo amelifanya, kupatilizwa kwa dhambi ambalo amelifanya. Yani Mtu anapofanya dhambi anastahiki iqab, anastahiki almuakhadha bidhanb, almuakhadha bidhalika adh-dhanb alladhi irtakaba, alladhi iktasaba, anastahiki kuadhibiwa, imma an yu'adhab wa imma an yu'fa, lakinahu yastahiqu al-iqab, yastahiqu al-iqab. Sasa tunapotumia neno al-afu maana yake ni kuomba msamaha ili usiadhibiwe. Ndio namwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Akusamee. Nini maana fa'fu anni? La tuaqibni, la tuakhidhni bidhanb, la tuakhidhni bidhanbi alladhi irtakabtu. Neno la pili ni as-safh. Ma maana safh? As-safh anasema al-Qurtubi, izalatu atharihi min an-nafs, ni kuondoa athari ya lile dhambi, kuiondoa katika nafsi. Hii ni safh. Sasa hizi ni daraja mbili ya ikhwan. Daraja ya kwanza ni daraja ya al-afu, na daraja ya pili ni daraja ya as-safh. Sasa mtu aweza akakusamehe, umemkosea akakusamehe, akakwambia afautu anka, afautu anka, nishakusamehe. Lakini ile kukusamehe kwake haina lazima wala haimaanishi kwa lazima kwamba amesahau kadhalika amefuta katika nafsi yake. Aweza kuwa amkusamehe, lakini lile kosa na lile dhambi bado analiweka moyoni, liko bado. Tena aweza kukwambia tu, aweza kukwambia samehe, nishakusamehe, lakini kila nikikuona nakumbuka yale unayofanya, yote ulionifanyia yale bado nayakumbuka. Lakini si unisamehe, nishakusamehe. I forgive but I don't forget. Nasamehe lakini sisahau. Tamam? Hii daraja ya kwanza, huyu mtu yuko katika daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni yule ambaye akwambia mimi nishakusamehe na tena yale uliyoyafanya yote nishayafuta kabisa katika nafsi yangu, hakuna tena, nafsi yangu sasa safi kabisa. Sasa huyo amekupa afu na amekupa safh, zote mbili. Ndio maana wanazuoni wanasema fa kullu safhin afun la al-aks. Tamam? Kullu safhin afun wa laysa kullu afun safha. Yani kila safh ni afu, lakini si kila afu ni safh. Imeeleweka maneno haya vizuri ikhwan? Hebu rudia. Kullu safhin afu walaysa kullu afwin safha. Ahsant. Ahsant. Imeeleweka nafikiri vizuri ikhwan. Kwa hivyo yule anayekwambia kwamba mimi nishafuta katika nafsi yangu, hakuna tena yale yule uliyoyafanya, huyo yuko katika daraja ya juu mbele zaidi kuliko yule ambaye amekwambia mimi ninakusamehe, lakini bado ile athari bado iko, wala sisahau. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waumini wafanye yote mawili. Wafanye yote mawili, awaambia wafanye afu na wafanye kadhalika safh. Fa'fu wasfahu. Halafu hii afu pamoja na safh imekuja muqayyad bil ghaya. Sasa sisi tutasamehe na tutafutilia mbali yale yote makosa ambayo tumefanyiwa na Mayahudi min ahli alkitab, lakini sual ila mata, mpaka lini sisi tuendelee hivi namna hii? Kila ukitukosea tutasamehe, kila ukitukosea tutasamehe, tena tutafuta, lakini ila mata? Allah subhanahu wa ta'ala lam yatruk dhalika mutlaqa, hakuiacha hivi mutlaq, la, qayyadahu bil ghaya. Allah subhanahu wa ta'ala akaiwekea wakati, ghaya maaluma. Ma hiya hadhihi alghaya? Anasema hatta yati Allah bi amri. Sameheni na mufute mbali musahau, lakini muendelee kufanya hivyo mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma huwa amru Allah? Tunarudi katika vitabu vya tafsiri tuangalie nini maana ya hatta yati Allah bi amri. Nini maana bi amri? Anasema Ibn Abbas, kama walivyonukulu wanazuoni wa tafsiri wengi, kina Ibn Kathir, kina Ibn Jarir at-Tabari, kina Al-Qurtubi na wengineo, wanasema hivi maana ya bi amri, wanasema ay bi adhabi, bi amrihi yani bi adhabi au bi iqabi. Kwa hivyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika aya hii, ili tamko la amri maana yake ni adhab. Sameheni na mufute yale makosa katika nafsi zenu, muyafute mbali.
Muendelee kufanya hivyo mpaka au hadi itakaposhuka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, itakaposhuka adhabu yake.
Yashime ikhwani, tuisome